Leo mimi na wewe tuko ndani ya nyumba, tumekaa sitting room, binti yetu yuko ndani ya chumba, hatujui anachokifanya, lakini kumbe anajipiga picha, anajirekodi video, anatuma katika mitandao ya kijamii. Na mimi na wewe kama mababa, kama makaka, ndugu wa kiume, hatuna habari kinachoendelea huko ndani. Pengine sisi wenyewe ndo tumewanulia simu, imetoka bana S10 bana, simu nzuri, unainua unampelekea binti yako, hujua anaitumia kwa namna gani, anajipiga mapicha anatuma. Kuna nadiatha, watu wamefika daraja kuwa ni madayuthi. Mtu anampiga picha mke wake ama anapiga picha akiwa na mke wake, na mara nyingi latokea hilo siku ya harusi, pengine mke shingo nusu kifua onekana, mikono, nyele, na pengine amempiga huku amemkumbatia ama amempakata, kisha anaituma katika Facebook. Dayuthi kiasi gani wewe? Huna ghera na mkeo, wewe ndio ukamwanike katika mitandao ya kijamii. Kisha la kushangaza anakuandikia pale, ashaweka picha, kisha akwambia mwenye wivu ajinyonge. Utajinyonga wewe shekhe, siku utakao kuja kupokonywa huyo mke. Mbona tumfikia daraja hii mbaya mpaka udayuthi kiasi hichi? Wengine lilasafi shadidi, ukiangalia pengine ni mtu anajiita ustadhi haswa, utasikia sijui ustadhi fulani, ustadhi, alafu amweka mke wako wewe uchi katika mitandao ya kijamii, kila mmoja anamuona. Tatizo kubwa katika matatizo yaliyoko katika nini, katika mitandao ya kijamii.